Sasa nataka niahidi hapa, niseme kweli, niseme kama Nyehunge na Buchosa mtaamua kumchagua diwani Shindika ila akashindika maendeleo, mkamchagua Shigongo ili uendelee kubalera Shigongo abana Buchosa, mkanichagua na mimi Magufuli ili niendelee kufunga Magufuli ya maendeleo. Hii barabara kabla ya mwaka kesho haujafika, nitaitangaza ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Inasema leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mmenielewa ndugu zangu? Sijui hebu nipe simu yangu. Yenge kumala yena hatu. Alo.
Naam, Mheshimiwa Rais.
Alo.
Halo, Mheshimiwa Rais.
Chief Executive.
Naam, Mheshimiwa.
Hujambo?
Ah, sijambo Mheshimiwa.
Uko wapi?
Niko Dar es Salaam TANESCO, tunazungumzia habari ya Nyerere Dam.
Haya, sasa mimi niko Nyehunge.
Ndio. Nyehunge.
Kutoka Sengerema mpaka Nyehunge
Ndio.
ni kilomita 46.
Ndio.
Hii barabara tumeshaifanyia feasibility study na detailed design. Nimesimama hapa na wananchi.
Ndio Mheshimiwa.
Nataka hii barabara, mimi si ndio rais? Nyehunge oye! Unanielewa chifu?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Basi hii barabara uitangaze kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Huu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Wa 9.
Haya, uandae dokumenti zote kabla ya mwezi wa 12 haujafika mwaka huu. Huu umeitangaza na kandarasi apatikane, niulize hela nitazitoa wapi? Sawa Mfugale?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Unasema?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Umenielewa? Haya, mueleze na waziri kwamba hayo ni maagizo yangu wala yasibadilike.
Sawa.
Haya, asante sana. Nyehunge oye! Haiwezekani watu wa Nyehunge kila siku mnalia barabara. Leo nimeimaliza hii deni. Sawa ndugu zangu? Nyehunge oye! Basi mniruhusu niondoke ili tufuatilie mengine. Nina mikutano mingi sana. Banga bakoni nekura badugu bani.
Anaitwa Mikidadi Yasini, ni mzaliwa hapa Sengerema. Tuna mgogoro na TANROADS pamoja na watu wa ardhi Sengerema. Tarehe 13 kama sikosei, walikuja watu wa TANROADS wakatueleza kuwa tumevamia barabara hiyo ya Nyamazigo Road kwenda Buchosa, lakini tukawaeleza sisi tunamiliki kisheria. Kuna watu tuna hati za mwaka 68, 70 na kitu mpaka 90 na kitu. Sasa kwa kweli kikao kilivunjikia hapo na watu wa TANROADS kwa sababu hatukuelewana. Kwa baada ya hapo tukamwandikia mkuu wa wilaya barua kumuomba waite watu wa TANROADS pamoja na sisi wananchi pamoja na watu wa ardhi ili kulitatua hili swala. Lakini barua nilimkopi mwenyekiti wa CCM wilaya, nilimkopi mbunge. Hatukupata mrejesho wote kwa mkuu wa wilaya. Baadaye tukasikia ndio inakuja tume ambayo umeiteua inaongozwa na kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tuliwasilisha hili swala na baadaye waliulizwa watu wa ardhi, walimjibu mwenyekiti wa tume ile kuwa wao wenyewe pia wanawashangaa TANROADS. Kwa hiyo tukaambiwa pia tutajibishwa kabla ya wewe mkuu wa mkoa hujaja, lakini hatujapata majibu yote mpaka sasa.
Haya, TANROADS.
Sisi tumeainisha maeneo ya barabara itakapopita baada ya usanifu kutoka Sengerema hadi Buchosa, lakini kufuatana na sheria namba 13 ya 2007 Inaeleza wazi kwamba hifadhi ya barabara ni mita 22.5 kutoka katikati ya barabara ambazo ndio tutatumia sisi kwa sasa hivi. Ile 30 hatutaigusa, na tumepitisha kuainisha watu ambao wanastahili kulipwa, lakini wale ambao 22.5 kwamba ni kisheria walifuata barabara hawastahili fidia. Tutakao walipa ni wale ambao tumehama tu. Kuna baadhi ya maeneo tumehama ili kunyoosha barabara yetu wakati wa ujenzi, wale watalipwa, na tayari tumeshaomba fedha mpaka mwisho wa mwezi huu tunaweza tukapata fedha tukawalipa ili wapishe ujenzi wa barabara. Lakini kwa wale ambao walikuwa ndani ya 22.5 kama nilivyoelezea mwanzoni, sheria haitutambui kwamba tutaondoka tuachie hifadhi ya barabara ili mamlaka ya barabara endelee kuitumia. Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, nafikiri sheria ndio iliyotufanya tupate mpaka hayo maeneo. Huwezi kupata hati kama hujapimiwa. Wanaopima ni wao wenyewe watu wa ardhi. Huwezi kupata hati ukumiliki eneo bila kupimiwa, mheshimiwa.
Afisa ardhi,
Barabara ya Sengerema Nyehunge limekuwa na changamoto kidogo kwenye ishu ya kumekuwa na changamoto kidogo ambayo internally tulikuwa tunajaribu kushare na watu wa TANROADS.
tumieni Kiswahili bwana.
Tulikuwa tunajaribu kushauriana.
Internally nini? Nataka watu wajue.
Sawa mkuu. Tulikuwa tunajaribu kushauriana na wenzetu wa TANROADS kwa mawasiliano ya simu kuhusiana na changamoto ambazo zimejitokeza kuhusiana na barabara ya Sengerema Buchosa. Kimsingi TANROADS wenyewe wanasema kwamba wapo wenyewe wanachofuata ni sheria ile ya mita 22.5 kutoka katikati ya barabara. Eneo hilo wanasema na sheria zinasema tokea sheria mwaka 1923 kwamba anaoingia kwenye hicho hiyo korido ya barabara anakuwa halipwi fidia. Sasa kwenye barabara hii kuna changamoto moja. Kuna wananchi wapo ndani ya hiyo mita 22.5 na wana nyaraka za umiliki. Mamlaka ya upangaji ni halmashauri. Barabara hii kabla ya hapo ilikuwa haijapandishwa hadhi ya kuwa barabara ya chini ya TANROADS. Kwa hiyo tulivyoshare, meneja wa TANROADS akawa ameshauri, amesema kwamba wenyewe wanapopokea barabara, mapendekezo ya barabara kupanda hadhi, kwamba wanapokea kile kipande cha mita 22.5 kisiwe na changamoto yoyote na hawahusiki kulipa fidia kipande kile. Lakini sasa sisi kama halmashauri kuna kwenye 22.5 kuna watu wamemilikishwa na wamepimiwa tokea miaka ya 70 na wana hati, wana ofa na wanalipia kodi ya ardhi ya kila mwaka. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama halmashauri cha kwanza ni kuwatambua kimya kimya wale wananchi ambao wanapitiwa na barabara. Tumebaini wako wananchi 279/80 kwa majina, kwa hali halisi iliyopo, umiliki upo katika level gani, wenye hati, wenye ofa.
Kwa hiyo mlitoa hati kwenye barabara.
Upimaji ndio ilivyo. Upimaji umefanyika miaka ya 70 kwa sababu upimaji hapa ni wa mwaka 78.
Haya, sasa sikilizeni, mimi niseme lifuatalo, kwa sababu tunahitaji maendeleo na serikali ina nia ya maendeleo. Wabunge wenu wanapigania sana tujenge barabara. Taarifa nilizonazo kwa idadi ya watu hawa na hela zitakazotakiwa kulipa, hamna barabara itajengwa pale kwa hali ilivyo. Tusidanganyane, ni kama vile hatutojenga ile barabara, na haya ni makosa ya halmashauri. TANROADS Mimi niliwauliza kwa nini mkandarasi hataki kujenga mradi huu? Wakaniambia sisi tunakamilisha kwa mujibu wa sheria, tuwalipe watu. Na mimi nikawaambia mkandarasi aanze maeneo ambayo hayana mgogoro, jengo hiyo barabara. Kwani tusianze eneo ambalo halina mgogoro? Eneo lolote tu ambalo tutakaa hapa tuseme hapa hamna mgogoro, hawa wajengewe hiyo barabara. Tushaona huku ni gharama kubwa na wananchi hawa tumeshafanya makosa, wezi bilioni 5-6. Kwa hiyo tutajenga barabara huku ambako hamna mgogoro. Haiwezekani taasisi mbili za serikali, TANROADS wameiona hiyo barabara, wabunge wenu wanahangaika barabara ijengwe kwa miaka mingi, serikali imeridhia sasa ijenge barabara. Tunakuja kustukizwa kwa jambo ambalo ni makosa tena ya serikali nyingine, halmashauri ya Sengerema. Mnaenda kutoa hati na ofa kwenye barabara. Haya mambo TANROADS hawakuyajua, wao walikuwa wanahangaika, na mimi nilikuwa nimewabana kwamba hata uthamini uliofanyika wa kwanza kwa mujibu wa sheria wakawa wamechelewa, wakaagiza ije ifanyike upya bila kuelewa kwamba kuna watu wamepewa hati kama nyie akina Yasini. Sasa mtu wa TANROADS naagiza mambo mawili. Mkandarasi tulishasainiana naye mkataba, eneo lisilokuwa na mgogoro apelekwe kujenga barabara. Eneo lenye mgogoro nyie endeleeni sasa. Halmashauri muhakiki watu wenye ofa, wenye hati kisheria, tulitangaze ni eneo lenye mgogoro, kwa sababu hela hizo sasa hivi hazitokuwepo na hatutaki kuja kupitisha barabara wakati watu bado wanalalamika. Muhakiki tujue gharama hizo kabla hamjazitangaza, mniletee ofisini, maana mna kawaida mtazitangaza. Mkishazitangaza kwamba fidia inatakiwa hii hapa, tuhakiki, tujiridhishe, ili tuwaelekeze mamlaka za juu kwamba eneo hili lina mgogoro. Halmashauri ilitoa hati kwenye hifadhi ya barabara. Ndio lugha rahisi hiyo. Lakini mkandarasi anayetakiwa kuwa site akajenge, mbaini nyie TANROADS eneo lisilokuwa na mgogoro mahali popote, hata kama katikati, wajenge tu. Kwa eneo lisilo na mgogoro mkandarasi aanze kujenga, wakati tukishughulikia mgogoro wa hao wananchi ambao kumbe wana haki, wana hati, wana ofa, ili tujue, je, serikali ina uwezo wa kulipa? Sasa mtaweza kupata picha halisi. Kwa hiyo Yasini na wenzako mtulie, mtahakikiwa, hatutowafosi, tutaenda kujenga barabara kwanza kwenye eneo lisilokuwa na mgogoro. Nimemaliza.
Leo mkuu wa mkoa amekuja, tumemwelezea, lakini na manager TANROADS alikuwepo wa mkoa wa Mwanza, naye akaeleza utaratibu wake, lakini imeonekana kuwa kuna mwingiliano wa sheria, kuwa sisi tuna hatimiliki ambazo tumepewa na serikali. Kwa mfano kama nyumba ninayoilalamikia mimi ile pale, ina hati ya mwaka 74. Kwa hiyo ukiangalia ni muda mrefu kwa kweli, kuna hati lakini pia inalipiwa kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ametoa maelekezo kuwa mkandarasi atakapoanza kujenga hii barabara aache hichi kipande ambacho kina mgogoro, aanzie mbele kule ambapo hakuna mgogoro. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo ameyatoa leo. Tunaiomba tu serikali iwaagize watu wa ardhi waje watufanyie tathmini, tulipwe haki zetu, tusogee, kwa sababu kuna nyumba nyingine ni za muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta nyumba kama hivyo ikibomolewa, huyu mtu ataenda kuishi wapi? Na wengine ukiangalia hizi nyumba zote ambazo wanasema wao zimevamia zimejengwa kabla ya uhuru. Kwa hiyo anayemiliki hiyo nyumba ni mzee sana au amefariki, wamerisi watoto au wajukuu. Kwa bahati nzuri tumepata hizo hatimiliki kabla hata hii haijawa wilaya. Sengerema imekuwa wilaya mwaka 75, lakini sisi tuna hati ya mwaka 74 na hii nyumba imejengwa kabla hata ya uhuru, kabla hata ya uhuru. Kwa hiyo hata upimaji hapo ulifanyika mwaka 78.
Upimaji. Kwa hiyo kuna ramani hii ndo ramani ya mtaa wetu hii. Hii ndo ramani ya mtaa wetu. Barabara ya Nyamazugo Road ni hii.
Kwa jina naitwa Stefano Joseph, ni mkazi wa Kamwashi, kata Nyamzeze. Changamoto ya hii barabara ni sasa hivi barabara ina mashimo mengi sana. Kwa hiyo kama mkandarasi bado hajafika muda wake wa kuanza kazi, bora hii barabara ikwangue kwanza, ikwangue itolee ya mashimo, maana ikija mvua mashimo yanajaa maji, yani tunamwagia matope. Kwa hiyo kama mkandarasi bado muda wake hajafika wa kuanza kazi, bora ikwangue kwanza. Kwa hiyo yani changamoto ziko kote kote. Kwenye kipindi cha mvua inakuwa na matope yanakuwa mengi, maana mashimo yashakuwa mengi barabara hii kwa kwenda Buchosa kule.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Faustini Magoma. Ni bodaboda nayefanya kazi hapa Sengerema, kituo cha bodaboda mjini, ni mkazi wa Mabayanda Sengerema hii. Kwa kweli barabara yetu ina changamoto sana. Changamoto za barabara hii ni mbovu, ina madimbwi makubwa yanajaa maji hasa wakati wa mvua, na kipindi cha kiangazi inakuwa na vumbi sana. Unaona? Kwa sababu kwa hiyo barabara hii waifanyie marekebisho, na wasii sana wakandarasi aliyechukua tenda kama hayuko tayari aifanyie marekebisho machache, kwa sababu tunaona anatembea tu yeye na gari ndogo tu. Tunaona wakandarasi tu baadhi hatujaona vitendea kazi, sijaona hata nondo moja, hata waya imeshtuka inaitwa binding wire haijaonekana. Sijajua kwamba ni mkandarasi amesaini mkataba huu ndio hana maandalizi na kazi hii. Na ishauri serikali imuondoe kama anaona kwamba hana vifaa na lisaini mkataba huu kwa bahati mbaya anahisi